Haleluya, watu wa Mungu, na wasalimu kupitia jina la Yesu. Leo kwa uchache nimekuja na title isemayo njia kuu itakayokufanya kupona ugonjwa wa tumbo la hedhi kwa wanawake, lakini pia na magonjwa yote yakiwa nyuma yake. Kwangu mimi nimesema hivyo kwa sababu kwangu mimi ugonjwa huo ndio ulikuwa mwiba kwangu, ndio ulikuwa mateso kwangu. Kwa hiyo ndio maana hilo jambo nimelithibitisha kabisa kwamba ukishika njia hii, ukifanya hii, ukipita kwenye njia hii, basi ni lazima huo ugonjwa hautakuandama tena, na mengine mengi magonjwa ambayo yanaweza kukuandama hata kuandama tena. Ni kweli yanaweza yakaja, hata nikikuonyesha hizi njia yanaweza yakaja, lakini utakuwa na sababu mbili tu kwamba yamekuja, aidha kuna eneo nimekosea, kuna eneo sijafanya sawasawa, kuna eneo sijatenda sawasawa, ama sijazungumza sawasawa. Lakini la pili utakuwa unajua kwamba aidha kuna Mungu ameruhusu, kuna jambo anataka afanye juu yangu. Kwa sababu ukimsoma Ayubu, Mungu aliruhusu magonjwa, alikuwa na lengo naye, alikuwa na lengo naye. Lakini pia hata watu kadha wa kadha, Mungu aliweza kuruhusu ugonjwa, alikuwa na malengo na huo ugonjwa, alikuwa na malengo na hiyo shida. Hivyo mimi nimekuletea njia moja rahisi itakayokufanya upone ugonjwa wa tumbo la hedhi kwa mwanamke, lakini pia kwa watu wote, magonjwa kadha wa kadha, kwa sababu hii njia haijasema tu ugonjwa wa tumbo, hapana, bali imesema magonjwa mengi. Lakini mimi nimeweka ugonjwa huo kwa sababu ni moja ya ugonjwa niliyopona ambao ulinitesa kwa miaka mingi. Njia yangu ipo katika kitabu cha Zaburi 103, kitabu cha Zaburi 103 na mstari wa 3. Kitabu cha Zaburi sura ya 103 na mstari wa 3 anasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote. Narudia tena, anasema akusamehe, Mungu akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Naomba niishie hapo. Anasema akusamehe maovu yako yote. Akishakusamehe, ukitoa ushirikiano wa kwamba sasa nataka nikae upande huu, nataka niwe nafanya ibada, nataka nifuate njia za Mungu, nataka nifanye mapenzi ya Mungu, nataka niishi kama mcha Mungu, basi yeye anasema atakusamehe maovu yako yote, kisha atakuponya magonjwa yako yote. Hiyo ndo njia ambayo itakufanya mtu wa Mungu ukae duniani ukiwa salama, ukiwa yani upo vizuri kabisa. Ni kweli nimekwambia, ni kweli changamoto zinaweza zikaja, lakini sababu hizo mbili nilizokutajia ndizo utakuwa nazo, kwamba either kuna mahali nimekosea, na kama kuna mahali umekosea utatafuta kwamba utajikagua wapi na wapi nimekosea, ili niende nikarekebishe, nisikae kwenye hii tatizo. Na kama ni Mungu ana sababu, basi utatafuta sana kujua kwamba kwa nini Mungu umeruhusu hili, yani unataka nini, unataka mimi nijifunze nini, au nifanye nini ambacho kitafanya tatizo hili likatoka, au tatizo hili likawa utukufu kwa jamii inayonizunguka hata kwangu pia. Sasa hiyo ni njia ambayo nimekutajia kwamba akusamehe. Kusamehewa Mungu tu si na kwamba anakuvuta kwamba njoo nikusamehe, hapana, bali anakuita kwa pendo, anakuita kwa huruma, anakuita kwa neema, kwa sauti ya huruma ya kutoka. Lakini kuna wakati anaweza akatumia ukali pia. Kuna wakati, hii ni kwa mpagani kweli, anaweza akatumia ugonjwa huo huo kukufanya umsogelee yeye. Hiyo ni sauti ya Mungu. Anakuita kwa namna yoyote atakayokuita, ila anasema ukishakubali kuja kwake anakusamehe magonjwa, anakusamehe dhambi zako zote, maovu yako yote, kisha anakuponya magonjwa yote. Mimi mmoja ya ugonjwa ulionitesa ni tumbo la hedhi. Yaani ni ugonjwa ambao nilikuwa sawa, yaani na nilipouliza kwa mamangu akaniambia kwamba huo ugonjwa hautakuja kupona, yaani ni shida ya wanawake, ni shida ya wanawake. Lakini nilizidi kuumia, nikasema sasa nitaishije kila siku, kila wakati, kila kipindi fulani najua kwamba mimi lazima nitakuja kupita. Nilikuwa ni mtu wa kuumia kwamba sasa kuna haja gani, mbona wanaume hawaumii hivi? Nikasema basi hapana, sio lazima. Yaani nilikuwa najutia, nilikuwa sijipendi. Lakini baada ya kuingia kwenye mfumo wa ibada ambao nafanya sasa, baada ya kuingia kwenye mfumo wa sheria wa maisha ambayo natafuta kwa bidii niishi maisha sawa sawa, natafuta kwa bidii niishi maisha sawa, basi nikajikuta ule ugonjwa sina tena, lile tatizo sina tena. Kwa nini?
Nilipoitwa iwe kwa upole au kwa ukali, nilipoitika akasamehe maovu yangu, akaponya ugonjwa wangu. Na mimi nikwambie tu kwamba wakati mwingi nimeishi nikiwa nipo salama sana. Ni kweli kuna wakati Mungu anaruhusu ugonjwa, lakini sio rahisi kabisa, sio rahisi. Sio rahisi kuruhusu ugonjwa kwangu, kwa sababu huwa najua akiruhusu basi kuna eneo nimekosea, au kuna eneo, kuna kitu Mungu anataka afanye, kuna kitu Mungu anataka ajipatie utukufu kupitia hicho, lakini imekuwa sio rahisi kabisa, sio rahisi. Na ndio maana nimekwambia kwamba ni kweli kwa mpagani hiyo inaweza ikawa sauti ya Mungu, na vivyo hivyo hata kwa mtu uliyeokoka, ikiwa tu kuna eneo hujafanya sawa sawa na wewe unajifanya unakuwa haujui, basi ugonjwa unaweza ukawa sauti ya Mungu kukurudisha kwenye njia. Hivyo basi kinachotakiwa ukifanya haya na bado ukiendelea kukaa kwenye tatizo la ugonjwa fulani ulionao, baki na hayo mawili matatu kwamba aidha Mungu ameruhusu anataka nirudishe kwenye njia. Mbili, Mungu ameruhusu anataka kuna kitu kuna ushuhuda anatengeneza. La tatu, kuna mahali nimekosea, linafanana na hilo la kwanza nilokuambia. Ni hayo tu. Mimi nikutakie neema Kristo. Nikwambie tu mwanamke, inawezekana. Sio ugonjwa kwamba ni wanawake fulu, yani haiwezekani. Hapana, mimi mwenyewe nilijibiwa hivyo, lakini nilipoingia huku nikashangaa baada ya kujikatia tamaa kwamba kabisa kwamba haitawezekana, basi ndio hivi hivi walivyo. Lakini nilipoingia kwenye mfumo wa ibada ninazofanya, watu wa Mungu, mimi ni mzima kabisa kabisa kabisa. Nikutakie neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Amen.
Nyumba yake sasa sio pango la wavuta bangi na mwenzake huyu ili akomeshe.